Yes, kama kawa niite Esco, ni wakati mwingine tena, na leo niko na rapper Toxic Fuvu kwa mara ya kwanza kabisa kupitia SnS. Nimemwalika hapa tuongee naye, tupige naye story. Of course ana ngoma yake mpya inaitwa New King akiwa na Treyzah. So kuna mengi sana ya kuongea naye, lakini pia kubwa ni kuonyesha mahaba yake kwa mtoto kama Abi. Karibu sana mzee.
Shukrani bana, mimi na furaha sana leo kujumuika hapa SnS.
Ndio.
Unajua ni platform ambayo waga naiona sana na miongoni mwa platform ambazo huwa zinani inspire, kwa sababu mimi ukiachana na mziki pia waga nawazaga niwe mfanyabiashara fulani hivi au mwekezaji fulani hivi, na waga nawaza sana mambo ya online.
Yeah. Okay.
So ni platform ambayo inani inspire sana kila naponaga mafanikio ya hii media yenu.
Au sio? Safi, ukifungua biashara yako kubwa, ukitaka promo, karibu sana.
Shukrani sana. Shukrani
Tutapeana support kwa engo fulani hivi.
kabisa kabisa.
Mimi ni shabiki yako wa kazi zako, ngoma nyingi sana ukitoa nasikiliza, napenda uandishi.
Naam.
Kwa mfano kuna ngoma moja inaitwa Ukoo.
Naam, naam, naam.
Yeah, nilisikiza ile ngoma mpaka nikaifanyia uchambuzi, nilipenda sana ile ngoma.
Sawa sawa.
Ni ngoma ambayo inagusa kweli familia za watu wengi sana.
Of course, of course, kabisa.
So hongera sana kwa kazi.
Shukrani sana, asante kwa ku appreciate.
Au sio?
Naam.
So far mwaka huu kwa upande wako kwenye kazi umekaaje? Huu ni mwezi wa 8 huu, tukianza kuanzia Januari mpaka sasa hivi, kazi zikoje?
Kuanzia Januari mpaka sasa hivi nadhani nimeachia kazi tatu.
Okay.
Lakini I think nimefanya matukio mengi kwenye hizo kazi tatu yani. Kwangu mimi ni mwaka bora yani, na umenifanya nizidi ku upgrade kwenda juu, na ni mwaka unaonipa matumaini.
Okay.
Yani kuna njia mpya ambayo niligundua. Zamani kuna njia niligundua ya mziki kwamba ukitaka uwe mkali kuna vitu fulani fulani fulani. Sasa hivi nimekuja kugundua tena ukitaka uwe msanii sasa, uwe msanii mkubwa, kuna vitu fulani fulani na fulani. Kwa hiyo kuna vitu vipya nimevipata kupitia mwaka huu kutokana na hizo kazi zangu tatu tu.
Okay.
Naam.
So kwenye ukuaji tukiangalia mwaka jana na mwaka huu kwa Toxic ni tofauti.
Yeah.
Okay. Jina lako ni jina fulani hivi la kitofauti.
Naam.
Toxic Fuvu.
Naam, naam.
Yeah. Fuvu ni ile skull, si ndio? La kichwa lile.
La, tumemaanisha hivyo toxic fuvu lile la kichwa.
Okay. Imekujaje hiyo? Kwa nini uliamua kujipa Toxic Fuvu?
Kwanza mi kabisa watu wasichokijua mi jina langu ni Toxic, yani jina langu tu la kisanii yani Toxic.
Kabisa, la kisanii. Okay.
Lakini ili fuvu ili unajua kipindi naanza game hii, unajua ukiweka neno toxic peke yake labda mtu akitaka kutafuta akupate inakuwa ni mchongo, kwa sababu toxic ni jina pana sana, lina vitu vingi sana na pia sio la Kiswahili. Toxic yenyewe inamaanisha ni kitu ambacho cha hatari kinachoweza kusababisha kifo ama nini. Ina alama yake kabisa. Kwa hata mtu akikusearch vitakuja vitu vingi sana. Kwa hiyo nikabidi niongezee fuvu, yani ili mtu akinisearch awe ananipata kirahisi. Lakini sasa ukiacha kunipata kirahisi, mtu pia akataka awe ananitamka kirahisi. Wengi hawajui kutamka toxic.
Okay.
Utasikia toxic, yani wanaona ni ugumu. Kwa hiyo wakawa wanatumia sana ile fuvu.
Yeah. Okay.
Fuvu, oe fuvu. Yani kusimplify. Lakini pia nipo kwenye mchakato wa kulifuta hilo fuvu kabisa, kwa sababu kama branding kwangu mimi huwa naona sio jina la kinyama, japo watu wanalipenda na wamelizoea, ila nitajitahidi nilifute na watazoea kuita tu Toxic.
Okay. Yeah. Toxic peke yake.
Naam.
Watu wengi pia walikufahamu kupitia dakika 10 za maangamizi.
Yeah.
Dakika 10 za maangamizi ulifanya vizuri sana pale, na video yako ikisambaa sana mtandaoni kwa flow zako na vitu kama hivyo.
Kabisa kabisa. Naam.
Kipindi kile ulikuwa uko shule?
Kipindi kile nilikuwa niko chuo.
Of course, unasoma wapi?
Kipindi kile ninasoma DMI.
Okay.
Yeah, nilikuwa DMI pale mwaka wa kwanza.
Kwa kwanza.
Naam.
Umeshamaliza tayari?
Sikumaliza kwa sababu ndo hizo za ukoo kama nilivyoelezea, yani kuna support pia tulizikosa, yani kiuchumi, yani uchumi of course uliumba, so nikashindwa kumalizia.
Ada hizo. Okay.
Yeah.
Mipango ya kuendelea labda, maana wanasema kwamba elimu ni bahari haina mwisho.
Mipango ya kuendelea ninayo. Of course, yani mimi mipango ya kuendelea kwa sababu pia elimu ndio ilikuwa plan A yangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mipango ya kuendelea ipo na nadhani nikisettle tu nikitulia nitaendelea nimalizie.
Okay.
Naam.
So elimu ilikuwa ni plan A yako.
Naam.
Baada pengine ya kushindwa kuendelea na masomo ndio tumeweka nguvu kwenye muziki.
Yeah, of course. Kwa sababu nilikuwa navifanya vyote viwili, lakini mziki sikuwa nimeuwekea maanani. Yani nilikuwa tu nafanya kwa sababu nilikuwa naona ni kitu ambacho nakiweza, afu nikiangalia watu wengine, mbona watu wanafanya kawaida wakati mtu unaweza ukafanya hivi.
Mm.
Yani kwa kuna namna ambao naona nina mawazo ya tofauti na wengine.
Mm. Okay.
So nikawa najiona kama vile kuna uhitaji wa mimi kufanya mziki, lakini sababu ya kuja kufanya mziki na kufanya sasa hivi umekuwa plan A, kuna siku nilikaa nikajiuliza, kwetu sisi hakuna hata mtu mmoja ambaye ana talent ya mziki.
Yeah. Mm.
Hakuna, yani kabisa. Ni hadi nikauliza, ni hivi kwenye ukoo wetu kuna mtu ambaye ashawahi kuwa msanii au ana hata ana element za mziki?
Mm. Za muziki.
Hakuna.
Mm.
Kwa hiyo nikajiuliza kwa nini mimi? Yani kwa nini hichi kitu kitokee kwangu mimi na kipaji changu mimi mwenyewe naona sio cha kawaida.
Mm.
Yani at least hata ingekuwa kuna mtu alikuwa na kipaji cha mziki, yani kwa hiyo nikahisi Mungu ana sababu zake za kunipa mimi hichi kitu kwa hivyo.
Mm. Mm.
Yani kwa nini anipe mimi? Yani kwamba watu wote huko nyuma walikuwa hawana, yani kwamba hamna sehemu nilipolithi, hakuna niliyemuiga, yani from nowhere tu mimi na uwezo wa kufreestyle na uwezo wa kufanya hivi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kile ikanipa, nikasema hichi Mungu amenipa, afu inabidi nikifanyie kazi. Kuna namna ya mimi kupewa hichi kitu, kuna sababu ya.
Okay. Safi. Kuna nyakati zile ambazo mwanafunzi akiwa shuleni, labda primary, sekondari, kuna namna unakuta labda anakaa na washikaji na rap na vitu kama hivyo, au pale shuleni pakitokea labda matamasha, zile mahafali, unakuta unapanda una rap.
No.
Kwako ilikuwaje hiyo kwenye nyakati za kuwa shuleni wakati huo, matukio kama hayo?
Bana, matukio mimi nimeyapitia. Cha kwanza mimi sikujua kama na talent.
Mm. Mm.
Mimi nilianza kuandika mashairi kipindi niko darasa la pili, yani kwa akili ya haraka haraka ninavyokumbuka.
Mm. Mm.
Niko darasa la pili na mashairi ambayo nilikuwa ninaandika kwa sasa hivi nikikumbuka naona hakikuwa kitu cha kawaida, kwa sababu sister wangu ndo alikuwa ananiambia, wewe mdogo wangu unajua una kitu sababu utoto ule mimi nilikuwa naona kawaida.
Mm.
Ila sasa hivi nikikumbuka, yani hata mimi ndo nikimkuta mtoto wa umri ule anaandika na mashairi yale, ningeshangaa sana.
Mm.
Nilikuwa nafanya fanya ma remix remix. Kwa hiyo sikujua kama na talent. Ila nilipofika sekondari, nakumbuka ilikuwa form 2 hivi, yeah.
Mm.
Sasa pale nilikutana, unajua sekondari mnakutana na kuna wengine wale wamewazidi umri wale, makulumbembe wenyewe tunawaitaga, manjemba wale wanaotuonea onea wale.
Mm. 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 Mm.
Sasa unakuta wengine kiakili tayari wamewahi kupevuka yani. Kwa hiyo wanaelewa vitu, alafu unakuta tayari wenyewe wanafuatilia sana harakati labda za muziki vile.
Mm. Mm.
So walikuwa wakinisikia mimi nafanya tu masiala, labda naweza nikawa tu namchana mtu kimasiala tu namsema tu hivi.
Yeah.
Kwa hiyo wanisikia wananiambia, "Bwe dogo njoo hapa. Unajua una kitu wewe."
Mm. Mm.
Sasa hivi anaona nao makulumbembe tu anazingua. Wewe dogo una kitu wewe, hicho kikikazia hivi na hivyo unaweza ukafika mbali. Mimi nikawa napotezea, lakini sikujua navyoachana watu kile kitu ninachofanya kinaitwa freestyle. Afu sikujua pia kama watu wengine wanaweza.
Mm. Wanaweza. Yeah.
Nilikuwa tu najiona tu ni mimi nafanya. Wale makulumbembe kuna muda niliwatilia maanani, ikabidi nifuatilie. Mimi mtu alioniinspire kwenye freestyle ni Godzilla, kwa sababu kipindi mimi nilipoanza kugundua kwamba hichi ninachokifanya kinaitwa freestyle, nilipoanza kukifuatilia mtu ambaye nilikuwa namuona sasa, nadhani kipindi kile marehemu Albert Mangwair ndio hivyo alikuwa tayari ametoka.
Godzilla. Mm. Mm. Mm.
So mtu ambaye nilikuwa namuona pale usoni alikuwa ni Godzilla. So nikamfuatilia fuatilia, nikaona kumbe watu wanafanya hivi. Kwa hiyo kuna skills nikagain kupitia kule kumfuatilia kwangu. Baada ya hapo shuleni sasa, nilipokuwa narudi shule nikawa naendelea na zile harakati.
Mm.
Baadaye nikagundua kuna mtu pale pale shule alikuwa ametuzidi darasa moja na tulikuwa tupatani sisi madarasa yetu.
Mm.
La wao walikuwa tulikuwa form 2, wao walikuwa form 3. Kwa hiyo tulikuwa tupatani, yani hatupendani, yani wale form 2 na form 3 ni beef.
Yeah.
Yule jamaa alikuwa ikija matamasha na tuchana yani vile.
Mm.
Sana akatuambia, "Afu unajua unaweza wewe ndo kututetea sisi. Wewe unabidi sasa hivi jamaa akipanda na wewe upande." Sasa mimi nikawa namuogopa yule jamaa.
Mm.
Jamaa alikuwa yuko very trained.
Mm.
Yani amefanya mazoezi kinoma yani. Mimi sikujua kama freestyle inahitaji mazoezi wala nini.
Mm.
So baadaye kuna siku tu hivi ilikuwa ni Jumamosi hivi. Kwa hiyo tulienda kufanya usafi tukamaliza, mwana alikuwa maeneo ya kantini hivi. Wana wakanisukuma wakaniambia leo unaenda leo. Leo unaenda kushindana na mwana leo.
Mm. Yeah.
Mimi nikawa naogopa. Wewe twende, wewe unaogopa nini? Kila siku tunazalilika eh.
Unakwenda kubattle. Mm.
Mimi naogopa, nikasukumwa sukumwa mpaka nikafika pale. Jamaa alikuwa anakuja na kiredio, jamaa alikuwa serious na muziki.
Mm. Mm.
Ana kiredio chake mabiti kama yote hapo. Mmemleta mtu, ngojeni. Kaekwa biti, watu wakawa wamezunguka kibao pale.
Nikapewa nianze kuchana, nikamchana mwana, lakini mwana alipofika zamu yake aisee alinishindilia vibaya vibaya.
Mm.
Yaani ile kaniua kabisa, mpaka wale ambao walienda na mimi wale form 2 wenzangu, so wanyonge tu wakanihama, wakahamia kwa mchizi, wewe mbona unajua?
Mm. Wakawa wanyonge. Mm. Okay. Mm. Yeah.
Wakanihama. Kile kitu kiliniuma sana. So mimi sio mtu wa wivu, yani Mungu ameniumba hivyo, siko mtu ule wa wivu wivu, yani huwa napenda sana kujifunza.
Mm.
Nikamwambia da bwana, we mkali sana, hebu nielekeze umefanyaje fanyeje, yani kwa sababu mimi naweza, lakini wewe mbona unaweza sana, afu unawezaje hivi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamaa akanipa tricks, akaniambia bwana, kuna hivi na hiki na hiki na hiki, huwa unafanya mazoezi, hii inahitaji hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikamsikiliza, nilifanya mara mbili ya kile alichokuwa ameniambia. Yani nilikuwa nimeji overdose, nilikuwa nafanya sana mazoezi.
Mm. Mm.
Mazoezi sana sana yani. Baada ya hapo nikaenda kufanya tamasha langu la kwanza. Ilikuwa Mbagala nakumbuka hilo.
Mm.
Alafu mimi nilikuwa mdogo mdogo yani hivi, alafu vile weupe weupe basi da mtu anakudharau, mtoto mweupe huyu, mtoto akishua hata mchana nani huyu.
Mm. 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 Mm.
Nikapanda kwenye tamasha hivi. Nadhani ile pia ilikuwa inanisaidia kwa sababu mtu ananichukulia poa yani, unaona, ila ninapoanza kwa nini anastuka yani yeye mwenyewe, yani lazima apoteane.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimefanya battles nyingi sana na watu wazima na nilikuwa na wadondosha, lakini naniliu yangu ilitokea sekondari.
Unawakalisha. Okay. Okay.
Na sekondari hata matrix yote niliyapatia sekondari.
Ule uwezo unaanzia kule. So inawezekana ukawa pengine una kipaji cha kufreestyle, lakini mazoezi yanakujenga zaidi.
Naam. Sana, yani bila mazoezi huwezi kuwa mkali.
Okay.
Yeah.
So una uwezo wa ku freestyle, lakini pia una uwezo wa kuandika mashairi makali. Mara nyingi wasanii wa rap ambao wanaandika mashairi makali watakwambia moja ya siri ni kusoma sana vitabu ili kuelewa vitu kwa upana zaidi.
Naam.
Kwa upande wako wewe, uwezo wa kuandika mistari, kuandika vitu ambavyo vina make sense, unautoa wapi?
Naam.
Unauongezaje?
Mimi hapa nilikuwa naamini hivyo pia. Yaani kabla sijaanza kuandika kuwa mkali wa kuandika, nilikuwa naamini ukisoma vitabu sijui nini, watu wengi hawapendi kusoma vitabu.
Mm. Mm.
Na kusoma vitabu, wapo ambao watasoma vitabu, watachukua mistari ya kwenye vitabu, wataweka kwenye mashairi.
Mm.
Hapo bado sio wewe sio mkali wa kuandika.
Yeah.
Ili uwe mkali wa kuandika, yani sana sana lazima uishi maisha ambayo ya unachoenda kukiandika.
Mm.
Yaani kwa mfano mimi nyimbo zangu ukisikiliza naandika vitu ambavyo mimi naviishi.
Okay.
Kama kitu hujakiishi ndio hivyo utahangaika kwenda kukisoma na uwezi ukakiandika katika hali ya uhalisia.
Mm.
Kama utakuwa umesoma vitabu au umesoma mahali, ila kama umeandika kitu kabisa umekiishi. Na mimi naamini vitu ninavyoviishi mimi ndo na wengine wanaviishi.
Mm.
Kuna sababu zilinifanya nijue hiyo concept kwamba vitu ninavyoishi mimi ndo na wengine wote wanaviishi hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hata napokuwa naandika kuna vitu wana consider, najua kabisa hapa ili nisiwe personal viwaguse na wengine, lazima nitoe kitu fulani na fulani.
Mm.
Kwa hiyo kuna mahesabu makubwa sana huwa nayatumia napoandika zile lyrics zangu zile. Huwa nafanya mahesabu makubwa sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanachelewa kabisa kwa kumalizaga kuandika ngoma mara nyingi, kwa sababu na consider vitu vingi sana ambavyo pengine mstari unaweza ukaona wa kawaida, lakini yani nikimini nikikudadavulia utaona da nilikuwa nimeunaniliu sana, nimeufikiria sana.
Mm. Okay.
So ili uweze kuwa mwandishi mzuri lazima uimbe kile kitu ambacho wewe unakiishi.
Wakiishi.
Usiimbe kitu kile ambacho umekisoma tu hivi juu kwa juu, yani utakuwa sio mwandishi mkali, kwa sababu mwisho wa siku utavisoma vitu, utakuwa unategemea mpaka usome au utategemea mpaka nini, lakini kikawaida ni hivyo, yani ukiwa tu unaishi.
Mm. Okay. Safi. Miongoni mwa ngoma yako ambayo pia watu wengi walipenda na of course ngoma kali ni Jinai.
Naam.
Na Jinai uliitoa kipindi ambacho kuna tukio lile la mshikaji ambaye alijiua Mwanza kule na kumuua mke wake Bwana Saidi yule wakati ule.
Naam, naam. Naam. Yeah.
So kwenye kipindi kile ndicho ambacho uliachia ngoma yako Jinai video. So baadhi ya watu wakadhani pengine Jinai imetoka kwa sababu ya kile kitu.
Ukiwa narudi kwenye ile point ya ukitaka kuwa mwandishi mzuri lazima uandike kitu ambacho unakiishi. Mimi niliandika kitu ambacho nakiishi.
Mm.
Simaanishi kwamba mimi niliua, no, ila namaanisha kwamba niliangalia situation ya maisha ambayo tulikuwa nayo kwa kipindi kile hapa Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Kulikuwa kuna hayo matukio mengi sana yanayotokea hivyo. Kabla ya lile yalikuwa matukio ya nyuma, mara watu wameunguzwa moto sijui, mara sijui mtu kachomwa kisu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna matukio mengi. Mimi nikawa naangalia yale matukio, Nikawa na dadisi ya matukio sababu inakuwa kuu ni nini yani.
Mm.
Nikachunguza kwa katika ule uchunguzi wangu yale matukio, nikisikiliza zile interview, bwana alifanya hivi, alifanya hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Kwa hiyo nikaona hii hapa ni story, naweza kutengeneza story inahusu haya matukio. Kwa hiyo ndo nikaandika ile jinai.
Okay.
Yeah.
Na sio kwa kile ambacho kilitokea Mwanza.
Of course mi audio yangu iliwahi kutoka kabla ya tukio, na wengi wakasema jamani, jamaa mtabiri, jamaa katabiri mwanangu, vile vile nilimeendana tukio yani.
Kabla ya tukio. Okay.
Yeah. Kwa sababu ni current situation, yani kama ni mahesabu, kuna zile hesabu wanaziita, nimezisahau jina lake, yani kwamba una predict number, probability ya una predict namba inayotokea mbele ama tukio linaweza kutokea mbele kwa sababu ya zile matukio yalikuwa yanaongozana.
Probability.
Kwa hiyo ni kama vile nilijua kwamba hili lazima litatokea tena ili tukio, na ndo nitaachia video.
Okay. Before kuachia ngoma yako Ukoo Wetu, uliachia Mwakani ukiwa na Kontawa.
Naam.
Ngoma kali sana.
Naam.
Nataka uniambie mawazo ya kuandika Mwakani yalikujaje? Kwa nini pengine uliamua kuandika Mwakani?
Ya mwakani kwanza nilikuwa nimewaza nije na idea tofauti ambayo haijawahi kufanyika. Na mimi mara nyingi napoandikaga nyimbo huwa naandika kutokana na video. Yaani mimi huwa naona video alafu ndo naandikia mashairi. Mwakani watu wengi wanafanya inspiration songs, wanakuambia kijana amka upambane, labda sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Inspiration zile, ukipambana utafanikiwa one day, yes. Yani kuna inspiration za kawaida. Mimi nilichokuja kugundua watu hawapendi umwambie inuka ukapambane utafanikiwa, yani ni kauli ambazo kashaambiwa na watu wengi. Nimekuja kugundua mtu unapomkatisha tamaa ndio inamuinspire kuliko unapomtia moyo.
Ndio.
Ukitaka kugundua hilo, hata kuna baadhi ya wasanii tushaona hadi video zao walikatishwa tamaa, lakini ndio leo wako juu.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo logic niligundua, so nikaona kwa nini sitengeneze nyimbo ambayo nitaonyesha kama namvunja mtu moyo, lakini ndo nampa nguvu ya kupambana.
Mm.
Kwa hiyo mwakani nilikuwa nazungumzia bwana na kuona labda ulikuwa unawaza utanunua gari, lakini unamuomba konda, una nauli pungufu kwenye mistari mule.
Mm. Mm. Mm.
Oya mwakani naona penzi lako hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani namvunja mtu moyo, lakini mtu kwa hiyo nisipokaza mimi kweli ndo na nilio hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ni inspiration song. Kwa hiyo niliwaza kitu cha tofauti cha kuinspire watu.
Okay.
Yeah.
Na ukamvuta Kontawa.
Yeah, nikamweka na Kontawa.
Yes, na ngoma ikawa kali. Sasa moja kati ya ngoma ambayo mimi nilipenda, of course ni tangazo, Ujani product.
Yeah. Yeah.
Ni tangazo, lakini ukisikiliza ilikuwa ni ngoma kali sana.
Yeah. Yeah, of course watu walipenda sana yani kinoma noma.
Ulichukuaje? Mapokeo ya watu kwa makubwa na kuikubali.
Nilifurahia kwa sababu nilitimiza lengo la huyo mwenye hiyo bidhaa yake. Nilifurahia kwa sababu mwenye bidhaa yake yeye pia alifurahi, kwa sababu mimi huwa napenda kama ninafanya kazi na mtu basi nitimize lile lengo ambalo yeye alikuwa analiwaza. Alikuwa anawaza iwafikie watu wengi, na kweli imwafikia watu wengi, na naamini kitu kama hicho ni rahisi sana mimi baadaye kuniletea michongo mingine, kwa sababu anaona yeye jamaa akifanya vitu of course vinaenda. Mimi nilifanya kama tangazo, ila watu wanaisikiliza kama ngoma.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Kwenye, of course tunapenda kuona mziki wa rap hapa nyumbani ukisogea mbele zaidi, unaelewa, yani kwamba uwe na mashabiki wengi kama ilivyo kwenye Bongo Flava, mziki wa kuimba, unaelewa, show ziwe nyingi na vitu kama hivyo, uchangamke, uzungumzwe na watu.
Naam. Yeah.
Wanasema moja kati ya kitu ambacho pengine kinafanya rap kuzungumzwa ni diss track.
Naam.
Inapotokea labda Toxic amemdiss msanii fulani, zinaibuka zile kwamba hey, kwa mfano wakati fulani Disaster Vina na nani Rapture kushambuliana, ile ikaibua vitu vingi sana.
Naam.
So tuje kwa upande wako na rapper Young Lunya. Kwenye ngoma yake Lunya alisema kwamba mtoto kama Abi unamleteaje utoxic, ule mstari unajua eh?
Naam. Naam.
Baada ya muda ukaja ukatoa diss track inaitwa Me.
Yeah.
Yes, moja kwa moja ukisikiliza mule inamgusa Lunya. Nataka uniambie kwanza why uliamua kutoa diss track ya Me, na pengine ule mstari uliamini moja kwa moja na kugusa wewe na vitu kama hivyo.
Cha kwanza kabisa mimi huwa nafanya vitu ambavyo sijawahi kuvifanya.
Yeah.
Diss track ni sijawahi kufanya diss track. Hicho kitu cha kwanza.
Okay.
Hiyo ni point yangu ya kwanza, ndio maana ilinipa uhuru wa mimi kufanya diss track kwa sababu sijawahi kuifanya.
Yeah.
Cha pili, ule mstari ulinigusa mimi kwa sababu mara ya kwanza nilivyosikiliza nilikuwa naona tu umeimbwa kawaida yani. Yaani tu mtu tu kwamba mtoto mzuri kama fulani utamleteaje mambo ya utoxic yeye.
Toxic.
Lakini baadaye nikaona kuna posti ilipostiwa kwamba bwana, mbona nimewachana wasanii wote afu mmekaa kimya, yani kama tumezihakiwa hivi sasa.
Mbona mmekuwa wanyonge alafu nimwagusa?
So nikaja kupata meaning nyingine ya ile line kwamba mtoto mzuri kama Abi utamleteaje nyimbo kama za Toxic, yani kama si kama tunafanya ngoma fulani hivi mbaya mbaya, yani haziwezi kusikilizwa na watoto wa kishua vile. Kwa hiyo nikaja kupata meaning hii hapo hiyo. So nikasema kama ni meaning hiyo ngoja ni react.
Okay.
Ndio maana nika react.
Sawa. Nataka nijue sasa baada ya ile ngoma kutoka, of course sisi tuliona mapokeo ya watu wengi, kwa upande wako wewe, impact ile ngoma ilikuwaje kati yako na Lunya, watu wa karibu na vitu kama hivyo?
Impact kwanza niligundua watu wengi wanamtaka mtu mpya. Yaani kuna muziki wanaipata lakini yani ndo wanaisikiliza kwa sababu tu ndo yani ndo wanayoisikia yani. Lakini sio kwamba ndo wanayoipenda labda sana yani, ila ni kwa sababu ndo wanayoisikia. Kwa hiyo wanataka sana mtu mpya. Mi watu wengi nadhani wamenipa go ahead yani. Wamesema da wewe unafaa. Watu wengi sana, na nadhani nilivyotoa ile nyimbo watu wengi sana walini DM, wakubwa wakubwa pia wananiambia da dogo dogo unaua, unatisha sana. Watu wengi sana waliniambia keep it up.
Okay.
Waliniambia sana niendelee kukaza. So pia nilipigiwa simu nyingi za show show yani. Show za hapa na pale zilikuwa nyingi sana, lakini hakuna ambao nilikuwa nimerespond kwa kukubali. Kwa hiyo hakuna show ambao nilikubali, lakini ilinipa show nyingi kwa sababu niliamini mimi uwezo wangu sio tu wa kwenda kufanya show kwa diss track.
Yeah.
Mimi nina uwezo wa kutengeneza nyimbo nyingine za kwenda kufanyia show.
Kufanya show.
Yeah.
Sawa, mwishoni mwa ngoma yako ulisema akijibu tu.
Tunatoa part 2. Yeah, of course.
Na angejibu tungetoa part 2.
Yes, of course balaa lingeendelea, lakini niseme kitu kimoja. Unajua kama ulivyoongea, unasema mziki wetu wa rap hauendi mbali. Kwa nini hauendi mbali, hauendi nje kimataifa? Ipo hivi, kwa nini Bongo Flava au wasanii wa Bongo Flava sasa hivi wengi unakuta wengine wamelipuka wameenda kimataifa au nyimbo zao zinasikika kimataifa. Kwa mfano ukiangalia hata msanii ambaye nadhani mwaka jana alisikika sana, nani huyo? Aloimba mapopopopo Blaza Mavokali.
Mavokali.
Yeah.
Mavokali.
Blaza Mavokali nyimbo yake ilienda sana ile mapopopopo. Kwa nini sio rap? Rap kwa nini haibukage ikapataga hata bahati kama hiyo? Kwa nini sio rap?
Yeah, ikachomoka.
Leo ngoja niwape watu reason moja.
Yeah.
Mziki wa rap kwa nini hausikiki mbali? Watu wanapenda kusikia vitu vipya. Rap yenyewe nature yake ni worldwide yani. Kuwa tu kile kitendo cha kuwa worldwide yani inakuwa ni mchongo sana wewe kufanya kitu kipya, kwa sababu rap wale washaizoea, wanaijua trap iko hivi. Yani wewe ukiwapelekea hizi trap, mimi nikusikiliza wakati kuna msanii mwingine hapa wa trap, nitamsikiliza huyo huko wa kwetu tena mkali mkubwa. Wewe unafanya drill, yani aache kuwasikiliza wazungu wenzia, asikilize drill yako wewe, au aache kusikiliza wahindi wenzia. Yani kuna namna lazima uje na kitu kipya. Sisi mziki wa rap sio wa Kiafrika. Yani lazima upate ladha fulani hivi ndo watu waipende. Kwa hiyo naamini kama kuna watu wanajidanganya labda ukija ukaimba sijui kizungu vile, sijui yale maflow ya matrap ndo international. Sio kweli. Yaani hivyo utahangaika sana, utapata sana, utatumia sana nguvu. Yaani ili mpaka uende huo mziki utatumia nguvu kubwa tofauti na hao wasanii wa Bongo Flava. Utatumia nguvu kubwa sana yani kuaminisha mimi nafanya international sijui nini. Yaani lazima utafute, uwe creative, utafute kitu cha tofauti sana, pengine ukaufanya ukaleta rap yenye nature ya Kiafrika.
Okay.
Hapo ndo inaweza ikapenya mbele.
Kwa hiyo kuongeza kitu kwenye rap yetu ili ambaye yuko nje akisikiliza aone utofauti.
Yeah, of course. Yani aone, wewe rap hii mbona iko tofauti? Kama vile ilivyotengenezwa drill, jamaa waliotengeneza drill, na sisi tutafute aina ya mziki ambao tunaweza tukatengeneza ni wa rap lakini uwe wa aina tofauti.
Okay.
Hapo ndio inaweza mziki ukaenda nje, lakini hivi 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 kidogo hapa tunadanganyana hivi, sijui uta flow, sijui kama nini, sijui kama nini.
Okay.
Yeah.
Hapo nimekuelewa. So kwenye mada yangu ile kwamba baadhi ya watu wanaamini kwamba diss track inachangamsha game of rap.
Naam.
Ni kweli unakubali hiyo?
Naam. Ya, hilo mimi nakubaliana nalo sana. Ukiachana na mziki, yani ukiweka pembeni mziki, watu wanapenda drama. Wanapenda drama, wanapenda story. Yani wanapenda vitu tofauti nje na mziki. Ukishaingiza tu diss track, hiyo inakuwa sio mziki peke yake. Yani unakuwa ni mziki ambao pia una drama ndani yake. Yani unahusisha na maisha ya watu. Kwa sababu unakuwa sio mziki wa kawaida.
Okay.
Unapomsema mtu utaongelea maisha yake nini, vitu watu ndo wanapenda hivyo vitu wa bongo yani. Kwa hiyo wakiona hivyo na noma noma, wabongo wanapenda sana ugomvi. Kwa hiyo hilo mimi nakubaliana nalo.
Okay. Sawa, kwenye hiyo wabongo kupenda ugomvi, kwa mfano pakatoka nafasi labda ya battle ya rap, ukapona labda ikaandaliwa show kubwa taifa pale, ukaambiwa uchague rapper mmoja wa kubattle naye man to man ambao namtamani sana, nani huyu unaweza kusema huyu na namhitaji kwenye battle
Naam. Naam. Battle ya kuchanana, of course mimi ni kitu ambacho nilishakifuta kabisa kwenye diary ya akili yangu.
ya rap kuchanana? Okay. Aya, ni uhitaji tu.
Ya, kwa sababu unajua kila msanii kuna level fulani unapofika kuna vitu unaviacha.
Unaviacha.
Mimi tangu nimalize battle yangu ya mwisho kabisa ile nilishasema mimi kuanzia hapa sito battle na mtu tena yoyote yule.
Okay.
Labda kama atakuwa ni wa nje ya nchi ndio naweza nikabattle naye.
Okay.
Kwa sababu mtu unapofanya mashindano unahitaji ugain. Na je, nani mimi sasa hivi nikishindana naye nikishinda nitagain?
Yeah.
Kwa kila nilivyokuwa naangalia naona hakuna mtu ambaye mimi sasa hivi naweza nikashindana naye nikamshinda nikagain. Zaidi ya yeye ndo atakuwa anani benefit.
Ndio maana Hassan Mwakinyo hataki kupigana na Twaha Kiduku. Anasema akipigana naye hakuna ambacho yeye pengine atakipata kwenye zile rank za ngumi.
Ya. Naam, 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 naam.
Ndio maana anakataa kuzichapa na Twaha. Umemdiss Lunya.
Naam, naam.
Nataka nisikie take yako ni ipi katika hili. Of course watu wengi sana walizungumza vitu vingi kwa kile ambacho kilitokea. Alikuwa na show pale, alikuwa na interview The Switch na akapewa nafasi ya ku freestyle, akawekewa beat pale, lakini ikaonekana kama ameshindwa kutembea na beat. Stories zikawa kubwa mtandaoni, ameshindwa ku freestyle nini na vitu kama hivyo, kila mmoja akimzungumzia kwa namna yake. Wewe unaizungumziaje?
Yani hapo nachoweza kukizungumzia ni kwamba mtu kujipa vyeo sio kitu kizuri sana yani. Kujipa vyeo kwamba mimi ndo king ama mimi ndo nini sio vizuri sana, kwa sababu ndo kama hivyo yani mwisho wa siku unaaibika. Kwa sababu mtu unapojipa vyeo kwamba mimi ndio king, labda unajiita labda king wa rap, haujui ku freestyle, hiyo ni uongo. Sio lazima mtu rapa mkali au rapa mzuri ajue ku freestyle, ila kitendo mpaka cha kujiita king, yani king unajua ni neno zito sana.
Mfalme,
Neno zito kwamba hivyo vitu vyote hivyo unavimudu.
wewe ndo mtawala.
Hapa akiletwa mtu wa ku freestyle utamnanilio, akiletwa mtu wa nini utamnanilio. So hata mtu unakuta anapewa vile beat anashindwa hata kutembea nayo, hata mistari yake. Kwa kweli ni swala la masikitiko, ni la aibu. Yaani ni aibu kwa kweli, yani ni aibu kabisa. Yaani mimi hata ile clip naiona hivi, maana watu wengi walinitag, wewe clip ile cheki nani nilivyocheki niona ile swala la aibu. Hata sikupost ile clip wala sikutaka kuizungumzia zungumzia sana, yani kwa sababu mwenyewe niliona aibu yani. Jamaa amezalilisha sana hip hop ambao anasema yeye ni king. Sasa king wetu wenyewe ndo huyu. Kaona haiwezekani.
Unasema sio vizuri kujipa vyeo, kujiita mfalme, lakini ngoma yako mpya ambayo kuna Trayzor inaitwa New King, wewe ni New King na unasema sio vyema kujipa vyeo, ikoje hiyo?
Naam. Yeah. Mimi ni new king. Yeah, of course. New King, hiyo track inabidi ujue kwanza inahusu kitu gani. New King wakati na post cover la ile track, bana, nilitukanwa.
Okay.
Kuna watu walinifuata DM matusi kibao, yani wasanii gani msanii tu akishakuwa mweupe, yani akili zake sijui zinakuwa, yani maneno kibao nimesemwa mimi. New King inahusu mtu ambaye katoka level fulani ya kimaisha kwenda nyingine. Ni kama mtu ambaye ana celebrate na anajivunia Kuwa pale ambapo yupo. Sio kwamba amefanikiwa, labda amefika yale mafanikio makubwa aliokuwa anayataka, ila sipo alipokuwa jana, yani alipo leo sipo alipokuwa jana.
Nice.
Yani kama zamani alikuwa kupata 500 ilikuwa shida, sasa hivi kupata 5,000 kwake kitu rahisi. Huo ni New King kwa sababu ametoka kwenye level fulani kwenda level nyingine. Kwa hiyo anajivunia pale tu alipo, yani anajipongeza ama New King.
Okay. Okay. So kwenye kujipa vyeo unasema kwa upande wa Lunya asijipe vyeo kwa sababu kwenye ku freestyle hana.
Kuna vitu vingi ana yani.
Okay, ili uwe mfalme lazima kila kitu unakiweza kwa sababu ni mtawala katika zoni yako, si ndio maana yake?
Na watu wakupe ufalme.
Unamaanisha hivyo? Okay.
Ya, na yani hata kama uko navyo hivyo vitu, ila watu wenyewe waamue kukutunuku. Bwana huyu, yani ukiona watu wengi wamekutunuku, wamekubaliana na wewe kuwa mfalme, hapo ni sawa. Lakini sio tu kwa kujipa wewe mwenyewe vyeo. Wabongo bwana wapendi, yani wapendi majivuno.
Okay.
Wabongo kama kitu wamekukubali watakupa wenyewe.
Okay.
Kitendo cha kujipa mwenyewe hicho sidhani kama ni sawa.
Mara ya mwisho wewe na Lunya mmekutana wapi na mlipiga story? Nataka kufahamu hicho kitu.
Mara mwisho nakumbuka tulionana Cheka Tu. Tulikuwepo kwenye, ilikuwa na sio Cheka Tu, ila ilikuwa ni show ambao ulikuwepo na wasanii wa Cheka Tu. Kuna promotion juzi juzi tu mara mwisho walikuwa wameifanya hapa Mlimani City.
Mlimani, yeah.
Walikuwa wamefanya ile concert pale. Tulionana tu hivi juu kwa juu, yani jamaa yule mimi nipo huku. Yeah, lakini hatuku interact.
Mko sawa lakini hakuna shida yoyote.
Kwa shida tu kwamba sijui kwamba tuna maindiana, mimi moyo wangu mweupe, sina shida yoyote.
Kwa hiyo hakuna shida.
Yeah.
Amani ipo, maana sijekawa tunazungumza hapa kumbe mkikutana mnakunjiana.
Siwezi jua kwa sababu moyo wa mtu hapo nimejizungumzia mimi. Sijajua huko upande mwingine upoje. Yeah.
Au sio?
Naam.
Nataka uniambie ulifikiria nini kuandika New King?
New King nilijifikiria mimi mwenyewe na watu wengine. Mimi kila napoandika ngoma huwa naandika kama nilivyosema vitu ambavyo naviishi na naamini wengine wanaviishi. So New King niliandika maisha yangu. Ila niandika kwa basic, sikuandika ile in deep, kwa sababu ukishaandika in deep tu inakuwa kitu kinabadilika, kinakuwa personal. Ila ukiweka tu ile kwenye basic kinakuwa kinawahusu watu wote. So mule niliongea maisha yangu kabisa na niliafikiria, nikafikiria pia nilipotoka, nikasema na haja kabisa ya kumshukuru Mungu nilipotoka huku, sio hapa nilipo sasa hivi yani.
Nice.
Yeah.
Kwenye chorus yupo Treyzah.
Naam, naam.
Why tumemchukua yeye?
Kwanza kabisa muziki nilivyotengeneza ulikuwa naona kabisa hii ni sound mpya ya rap. Ya, kwa sababu hakuna msanii yoyote mimi, kwa sababu mpaka naandika hicho kitu sidhani kama kuna msanii yoyote wa Afrika nimewahi kumsikia amefanya nyimbo ya namna hiyo, yani kwenye beat kama la namna hiyo cinematic.
Yeah, beat fulani vinoma sana, yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikasema humu napata kitu cha tofauti humu. Humu nitatumia flow, nitatengeneza flow humu. Humu nitapata pia uhuru wa kufanya mashairi, kwa sababu mtu kibezi sana kwenye flow unashindwa kupata consistency nzuri kwenye mashairi yani.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema hii beat kwa jinsi ilivyo itanipa na niliu zote mbili na ladha mpya. Lakini kwenye kitikio beat zenyewe yenyewe jinsi ilivyo, nikaona hili inahitaji sauti fulani hivi ya kupanda. Nikawa nikiangalia hapa kiharaka haraka watu wenye sauti kali za kupanda na toni ambayo inaweza ikafaa humo. Aisee, nilikuwa simuoni mtu mwingine. Nilikuwa namuona Treyzah yani kwa wanaume.
Okay.
Naona hapa hapa Treyzah tu hapa. Treyzah ndo anaweza kuwa.
Safi.
So nikamtafuta na kweli jamaa ameua.
Bonge la ngoma. Yeah, New King, ngoma mpya ya Toxic.
Noma sana ya.
Noma sana.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.